Chini ya uongozi wa rais wetu makini, shujaa kabisa, jemedari asiyetetereka, Dr. John Pombe Magufuli, imefanya mambo makubwa katika sekta ya elimu. Tayari tulishakabidhi pikipiki 2894 kwa ajili ya waratibu elimu kata ili kuwarahisishia kuzifikia shule katika kata zao. Lakini serikali imeendelea kuwa inaboresha miundombinu na katika mwaka 2017-18 tumeweza kufikia shule 290 ambapo tulijenga madarasa 1308, matundu ya vyoo 1560, lakini pamoja na miundombinu mingine muhimu ya elimu ikiwa ni pamoja na mabweni kwa ajili ya mabinti zangu watoto wa kike ambao wanataabika wengine kutembea umbali mrefu, na katika kutembea huko wanapata vishawishi. Kwa hiyo serikali yao imeendelea kuweka msisitizo katika kuhakikisha kwamba zile shule ambazo mtawanyiko wake ni mkubwa, ambapo wanafunzi wanalazimika kutembea umbali mrefu, tunawapelekea mabweni. Kwa hiyo katika mwaka 2016, 2017-18 tuliweza kujenga mabweni 129 na hili ni zoezi endelevu ambalo litaendelea. Lakini pia tumeendelea kununua vifaa vya kujifunzia na kufundishia, ambapo tulifanikiwa kupeleka vifaa vya sayansi kwa ajili ya shule 1629. Lakini pia tumeendelea na ukarabati wa shule kongwe ambazo kwa kweli ukiziona zinang'ara sana. Naona hapa na mfumo wetu wa Kibiti huko, na shule ya Kibiti pia ni miongoni mwa shule kongwe ambazo zinafanyiwa ukarabati sambamba na shule nyingine nyingi tu, Mzumbe, Pugu, Kibaha, Tabora wasichana shule yangu, Tabora wavulana, Iboru na kadhalika. Kwa jumla tumeshafikia shule 45, lakini baadhi zimekamilika na baadhi ukarabati unaendelea, ikiwa ni pamoja na shule yetu ambayo iko hapa makao makuu Dodoma Sekondari.